Kwa kweli leo toka asubuhi wananchi wa wilaya ya Mkuranga tumekuwa ni wenye furaha na faraja kubwa sana ya kuweza kukutana kwa pamoja katika kushiriki katika michezo tofauti. Kama mlivyosikia, tumeanza alfajiri na vijana wenzangu na wameninyoosha kweli kweli. Na mchana huu tuko na wazee wetu kwa ajili ya mchezo huu wa bao, na baadaye tutakwenda kuendelea na ratiba nyingine za michezo. Nikushukuru sana Mheshimiwa Mbunge kwa kubuni jambo hili. Ni jambo jema sana, limetukutanisha katika nyanja tofauti, lakini limetuwezesha kuweza kuwa hapa leo. Na zaidi ya michezo, kuna wazee wetu waliotoka Rufiji, kuna waliotoka Dar es Salaam na maeneo mengine. Kwa kweli ni furaha isiyo kifani. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mbunge. Kule nilikotokea mimi Zanzibar, mchezo wa bao ni mchezo mkubwa sana kama ilivyo hapa Mkuranga na mkoa wa Pwani. Na waanzilishi wa taifa hili Hayati Mwalimu Nyerere pamoja na Mzee Karume ni mchezo ambao walikuwa wakicheza sana. Na kwa historia tulivyoikuta na kuelekezwa, mzee wetu Mzee Karume alifariki akiwa anacheza bao. Kwa hiyo ni mchezo ambao umebeba historia ambao tunahitajika kuirithisha vizazi na vizazi ili waweze kujua umuhimu wa huu mchezo.
Nilipokuwa katika Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, alifanya jitihada za makusudi za kunishawishi kufufua mchezo huu wa bao, na aliandika dokumenti ambayo alikuja kunikabidhi nyaraka ile. Nami ninawapongeza wataalamu wangu kule wizarani wa wakati ule, wakurugenzi, walipokea na wakafanya ushirikiano mkubwa wa kuhakikisha kwamba tunayapa nguvu mambo haya yaliyokuwa yakipendwa sana na wazee wetu, hasa kwa mifano kabisa ni mzee wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa letu, ambaye hivi sasa tupo katika kumbukumbu ya kukumbuka kifo chake, na pale tarehe 14 ya mwezi wa 10 tutakuwa tunaadhimisha miaka kadhaa toka amefariki.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.